Ya kuishinda dhambi inayokutawala. Na Mungu atusaidie katika jina la Yesu, amen. Siri ya kuishinda dhambi inayokutawala. Sababu kuu ya Mungu kumtuma Yesu Kristo kuja duniani ni kuwaokoa wanadamu watoke katika maisha ya dhambi ambazo zimewatawala. Dhambi inayomtawala mtu ni mkono wa shetani katika kumkandamiza mtu huyo. Narudia, dhambi inayomtawala mtu ni mkono wa shetani, au ni silaha ya shetani, au ni nyenzo ya shetani katika kumkandamiza mtu huyo. Anatamani atoke kwenye yale yenye anayatenda, lakini hana uwezo. Anatamani, anatamani. Kitabu gani anasema lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda? Warumi. Kitabu gani? Soma hapo. Hayo ndiyo maisha ya wengi wanayo. Hali hizo ndio maisha ya wengi wako nazo. Wana majina ya walio hai, lakini Biblia inasema wamekufa nafsini mwao. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zinazowatawala. Hawazipendi, lakini wanaziishi. Soma
Warumi sura ya 7 mstari wa 19. Biblia
Warumi sura ya 7,
mstari wa 19.
Rumi 7:19. Unaweza ukasoma.
Biblia inasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi,
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi,
bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
bali lile baya, bali lile baya. Anajua ni baya, anajua ni, anakiri ni baya, analielewa ni baya, lakini ndio analotenda, ndilo analotenda. Kwa nini? Hii ni kuonyesha mtu huyo yuko kwenye mgandamizo wa roho ya adui, na wapo kwenye mgandamizo wa roho ya adui. Maana yake umemilikiwa na adui, unaongozwa na adui, unaishi chini ya mamlaka ya adui, na hivyo huwezi ukafanya lolote la mapenzi ya Mungu isipokuwa la yule aliyekugandamiza. Haupendi. Ndiposa unakuta mtu ni mlevi, ni mlevi, anakiri, anasema maulevi haya, mapombe haya yatatuua, lakini ndio kwanza anafanyaje? Anakunywa. Sio kwamba anapenda, ni mgandamizo wa roho ya adui, ni mgandamizo. Unakuta mtu anaelewa kabisa, anajua kabisa kwamba maisha haya ya uzinzi si mema. Mpaka leo wametengeneza hata majina kana kwamba waboreshe. Hawaiti uzinzi, wanaita nini? Mchepuko. Unaweza kuwa unatembea hivi unauliza njia inayoelekea Nyangumbu. Unaambia ukipita tu shortcut ukaenda hivi, lakini utakuta kuna kamchepuko kanjia hivi kamechepuka hivi. Kwa neno mchepuko ni lugha za kufunika na kuboresha hali fulani ya dhambi isionekane, isisikike katika hali ya ubaya. Wanaita mchepuko. Mchepuko. Hawaiti tena uzinzi, mchepuko. Kwa dhambi inatengenezewa majina, shetani anatengenezewa majina asitamke kama shetani. Kwa hiyo yale matendo Migandamizo ile, mauaji yale yanatengenezewa majina ili lisilete ukali na mtu aendelee kuliishi. Roho ya uzinzi kwenye kizazi hiki tunachoishi leo ni kama jambo la kawaida. Wapenzi si kawaida. Uzinzi utabaki kuwa uzinzi tu, si kawaida, ni dhambi mbele za Mungu wa mbinguni. Na mengine yote yafananayo na hayo ni pamoja na nini? Uzinzi na nini? Ulevi na nini? Uongo na nini? Uchawi na nini? Ibada ya sanamu na nini? Na mengine mengi yafananayo na hayo. Watu wanayaishi. Watu wanayaishi. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, Wakristo wenye majina ya Kikristo ambao walipaswa wamdhihirishe Kristo katika maisha yao, badala yake wanamdhihirisha shetani katika maisha yao. Ndio maana imeandikwa wana majina yaliyo hai lakini wamekufa nini? Nafsini mwao. Hawamdhihirishi Kristo katika matendo yao, bali wanamdhihirisha shetani. Wanaingia kwenye nyumba za ibada kama hivi. Sikia, kuingia kwenye nyumba ya ibada sio tiketi ya kushinda. Kuingia kwenye nyumba ya ibada sio tiketi ya kumwona Kristo. Ila tiketi ya kumwona Kristo, tiketi ya kushinda ni kukubali kubadilika, kuyaacha hayo. Maana leo nyumba za ibada zinataka kuwa kama kakifuniko fulani. Na mimi ni mlokole Bwana, na mimi nasali Bwana. Lakini bado mtu anafanya uzinzi, bado mtu anafanya uchawi, bado mtu ni mchonganishi, bado mtu anaupepeta mdomo, anachonganisha, anazua jambo. Tunaweza akazua jambo kwamba tu fulani yuko 1 2 3, jambo si kweli. Na hata ukimkalisha anakwambia hata mimi nilisikia tu. Hata mimi nilisikia tu. Ulisikia wapi? Twende tupeleke. Ah, jamani naomba tu yaishi. Lakini ameshachafua hali ya hewa. Ameshachafua hali ya hewa. Na wengi dhambi hii ya maneno maneno imewakalia vibaya, imewatawala, imewatawala. Kumbuka nazungumza habari ya siri ya kuishinda dhambi inayokutawala. Waumini wengi leo wanasumbuka sana na dhambi ya maneno maneno. Wengi umetawaliwa na kukaliwa na dhambi ya maneno maneno. Kitabu gani anasema hivi? Au hamjui ya kuwa mazungumzo mabaya huharibu tabia njema? Mazungumzo mabaya, mazungumzo mabaya, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya. Kitabu gani? Wakorinto. Wakorinto wa kwanza, rudia. Wakorinto wa kwanza 15:13 33, soma hapo.
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 33.
Ndio.
Msidanganyike,
Msidanganyike.
mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya, masengenyo, masingizio, kusingizia, yote hayo huharibu tabia njema. Maana ule uchaji wa kimungu ndani ya mtu unaondolewa na mazungumzo mabaya, masengenyo na mengine yafanana na hayo. Kwa leo kanisa linapita katika mazingira ama katika wakati mgumu. Kwa nini? Maneno,